Amen.
Kwa jina lako nimewekwa huru, kwa jina lako wagonjwa wanapona. Unatawala, unatawala, unatawala Baba, Baba, Baba. Yesu. Tuimbe wote, sema. Jina lako lina nguvu, jina lako la bariki, unatawala dunia yote, wewe ndiwe Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako la bariki, unatawala dunia yote, wewe ndiwe Bwana. Kwa Shadraka na Abednego ulitambulika Mungu, Lazaro akafufuka kwa nguvu zako Mungu. Daudi kwa Goliath ulitukuka Mungu. Danieli kwa tundu la simba hakuliwa. Paulo na Sila waliomba gereza likafunguka. Wanaisraeli bahari ya Shamu maji yalitawanyika. Unatawala, unatawala, unatawala Baba, Baba, Baba. Yes. Jina lako lina nguvu, jina lako la bariki, unatawala dunia yote, wewe ndiwe Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako la bariki, unatawala dunia yote, wewe ndiwe Bwana. Unatawala, tawala, tawala.
Mazuri wazazi wetu. Amen. Neno la Mungu linasema uisikiapo sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wakati tunakuita, si kwamba tunakuita kwa sababu ya dini, tunakuitia wokovu. Haina maana duniani upige sherehe lakini ukose uzima wa milele. Itasikitisha sana. Amen. Kwa maklabu unajulikana lakini mbinguni jina lako halijulikani. Amen. Nataka tuimbe wimbo unasema, mimi si nyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Wangapi wananyamaza Mungu aseme? Amen. DJ.
Amen.
Haya, nipe makofi pole pole. Sauti.
Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme.
Haya, nipe makofi na mimi.
Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme.
Sauti iko chini.
Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, nataka mbingu ziseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme.
Wababa wazuri wakatani nisikie kelele, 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 kelele.
Ukimya wangu si udhaifu. Ukimya wangu si udhaifu kabisa. Hey! Nikinyamaza si kwamba naogopa. Nisipojibu si kwamba nimeshindwa. Nikitulia si kwamba naogopa. Hey! Kaniambia mwenyewe nisijitetee. Vita yangu si ya damu na nyama. Nisipigane mwenyewe, atanipigania.
Baba unapigania nisikie.
Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi
Nisikie kelele, kelele, kelele.
Mimi nikisema atasema nini? Nikipigana atapigana vipi? Nikijitetea ataniteteaje? Nina hakika kwake ni salama, sina woga na mashaka, kwake ni salama. Nina ujasiri atapigana Bwana. Sinyamazi kisa ni mjinga, mimi siongei kisa ni mjinga, sipigani kisa ni mjinga, nimemwachia Baba tu.
Kama unapiganiwa weka kelele, kelele, kelele.
Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga,
Weka sauti, chu, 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 chu.
Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme.
Watu wa Katani nisikie kelele. Katani, ongeza vigelegele, gelegele, gelegele. Tunabarikiwa hatubarikiwi?
Nabarikiwa.
Kama unabarikiwa nisikie kelele ya Yesu. Amen. Hallelujah. Nimekwambia kanisa letu ni Jesus Miracle House. Tuko hapa chini tu, hapa nyuma. Chini ya Pastor Apostle Samuel. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kunyamaza. Mwambie mwenzako nyamaza. Mwambie mwenzako nyamaza, Mungu atakutetea. Tikisa mtu mwambie nyamaza, Mungu atakutetea. Wewe tikisa mtu mwambie nyamaza, Mungu atakutetea. Hata huku kwa vibanda mwambie mwenzako nyamaza, Mungu akutetee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Stanley mahali mwambie unaitwa pale juu. Ukiona Stanley mahali mwambie unaitwa pale juu. Piga Yesu makofi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patia mwenzako high 10. Patia mwenzako high 10. Patia tena mwingine high 10. Mimi napatia na high 5 kwa sababu niko na mic. Hallelujah. Wewe una mic, peana high 10. Peana high 10. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka ufanye kitu kimoja. Ukishapeana high 10, nataka usonge mpaka hapa nikwambie kitu. Njoo tu mpaka hapa, hata wale wako pale kibandani na wakaribisha kwa jina la Yesu. Jamani, karibuni. Wapigie makofi wale wamama wazuri wanaposogea. Sogea tu, usiogope, usionee haya. Hii injili ya Yesu. Haleluya. Sogea tu karibu, maana tunataka tukule neno mapema. Tule neno mapema.
Mapema.
Tule neno mapema. Haleluya.
Amen.
Ili tubarikiwe na tuende nyumbani mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nataka nimulete Pastor Stanley awasalimie. Au wasalimie kwanza, alafu ataalika mhubiri. Bwana asifiwe. Nimempa hiyo kazi leo. Sio mimi nifanye kazi kila siku peke yangu ama namna gani? Hata yeye afanye kazi ama namna gani?
Amen. Amen.
Kesho Talai. Talai yako wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna aibu kwa sababu ya neno la Bwana, kwa sababu tunajua pale ambapo ilimetutoa.
Yes.
Ukiniona hivi, mimi ni ushuhuda wa Bwana na neno la Bwana. Kwa hivyo nikisema ya kwamba neno la Bwana linaokoa, na maanisha ya kwamba neno la Bwana linafanya nini? Linaokoa kweli. Mimi ni Stanley, pastor katika JMH, na nina furaha sana kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa fursa hii ambayo ametupea kueneza injili yake. Wewe ambao uko nyumbani unafikiria tunapiga kelele, nataka nikueleze hivi. Kuna wale ambao wataokolewa na hili neno hapa siku ya leo. Unaweza fikiria unasumbuliwa, unaweza fikiria unatolewa amani, labda ni pepo ndani yako, lakini si Mungu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wale ambao wako hapa, tunashukuru kwa wale ambao mnasikiza kutoka nyumbani. Tunajua ya kwamba neno ambalo tutapewa leo litafungua macho yetu, litafungua roho letu, litatutoa katika minyororo ya shetani. Na leo, siku ya leo, kama uko na shida, naomba umwamini Mungu ya kwamba yule mtu ambaye ametutumia leo hatamtumia kwa maisha yako, kukufungua, kukubariki, kufungua njia zako, kukuonyesha siri ambayo shetani ametumia kukukanyagia chini. Sema amen. Sema amen tena. Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ametoka Tanzania, amekuja na neno kutoka kwa Mungu juu yako wewe ambaye unaamini Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukuongelesha kupitia njia yoyote ile. Leo tuna baraka ya kwamba ametutumia mtu ambaye ametoka mbali, amesafiri masaa zaidi ya 18 kwa barabara ili aje akupe neno. Tafadhali usichukulie kama mzaha. Amini ya kwamba Mungu atakuongelesha leo, na najua Mungu ataongea. Ukiwa una with expectation, kama una expectation, Mungu atakuongelesha. If you have expectation, God is going to speak to you and is going to minister to you. If you have expectation, God is going to answer your questions and is going to give you an answer that you will run through your life through it all. Without wasting time, kwa sababu ya muda, tafadhali mtumishi na kukaribisha hapa, tumpigie makofi na vigelegele ili aje atuongeleshe.
Amen, amen, amen.
Makofi na vigelegele. Amen, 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 amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, Bwana mwitiki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God again. Hallelujah. Hallelujah. Ninawapenda sana. Ukisikia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni salamu ya kawaida. Ni salamu ya kawaida, lakini kama huijui usiitamke. Hallelujah. Hallelujah. Ni salamu tu ya kawaida, nasema amani ya Mungu iwe juu yako, lakini ni Mungu gani? Kwa hiyo salamu yetu sisi ni Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ninashukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kuwepo tena hapa katika siku ya tatu, Siku ya tatu ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya nne ya mkutano toka siku ya Jumanne. Nafikiri kuna watu ambao walikuwepo hapa, mimi nilikuwa safarini, lakini Jumatano tumekuwa pamoja, Alhamisi mpaka leo Ijumaa. Mungu akubariki sana. Amesema amina. Nyosha mkono namna hii. Japokuwa kumekuwa na vita kweli kweli naiona katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu anatushindia. Haleluya. Sema amina. Sema amen. Funika macho yako mahali ulipo, funika macho yako niombe kwa kualika uwepo wa Mungu katika majira haya. Baba mtakatifu mwenye neema, Mungu wa uzima, asante kwa neema yako ya pekee ambayo Mungu umenipa kibali tena cha ukanyaga katika madhabahu hii. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa sababu umemtunza mama yule, kijana yule, baba yule, binti yule, umempa tena neema ya kufika katika majira haya, katika viwanja hivi. Ni kwa neema yako. Tazama hata mama yule na kijana yule ambaye anasikia sauti hii mahali popote alipo, ninaomba baraka na neema ziwe pamoja naye, ukampe neema na kibali. Baba, asante kwa sababu utakamata anga na ardhi na iweka mikononi mwako. Naachilia usikivu utokao kwako. Roho Mtakatifu kaguse moyo wa kila mmoja mmoja, masikio yake ya ndani yakafunguke sawasawa, ili kulipokea neno lako e Bwana. Pasiwe na kizuizi. Shetani hana kibali, mapepo yana kibali, yapo majini ambayo yanakamata ufahamu wa mtu na kuzuia asiweze kupokea neno lako lenye uzima ndani yake. Baba, ninaachilia anga lote nalifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mbingu zinafunguka, malaika wako wanapanda na kushuka kutuhudumia, maana Roho Mtakatifu wewe ndio umekusudia neno hili likawajilia watu wako. Neema yako ikatembee, neno hili likapokea uponyaji, likaachilia baraka na mafanikio juu ya kila mmoja, likaondoe mapepo na majini na kila vifungo vya giza vikaondoke juu ya ufahamu na maisha ya kila mmoja. Baba, yote na yakabidhi mikononi mwako, nikiamini umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mwenye pumzi hai mpigie Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi ya shangwe tena pale ulipo. Hayo makofi sijasikia, sijui ni kama embe wanaanguka. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hata mlipo kule mbali mpigie Yesu makofi, nione mikono yenu. Barikiwe sana, nawapenda sana. Mpigie Yesu makofi pale chini, naona kuna watu wamekaa pale. Ongeza makofi kwa Yesu. Mungu anawapenda watu wote, sema amina. Pigie Yesu makofi baba pale. Na kule juu mmekaa kule, pigie Yesu makofi mazuri. Najua neno la Mungu linafika huko, sauti yangu inafika. Ongeza makofi. Kuna watu wamekaa kwenye vibanda mle. Hebu nyosha tu mkono namna hii tuone uwepo wako. Walikaa kwenye vibanda pale, barikiwa sana. Nimeona mama pale, sijui ni baba kwenye duka mle. Mungu awabariki watu wote. Piga Yesu makofi kule ambako mliko. Ongeza makofi, wengine wamekaa huko. Mungu awabariki sana. Yesu anawapenda watu wote. Sema amen. Sema amina nyingine. Sema amina nyingine. Nimekuja tena kukuletea neno la Mungu. Ninatamani leo tuzungumzie mambo kadhaa ambayo yamekuwa akiwakanganya watu wengi. Jana tuligusa baadhi ya maeneo machache, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinawachanganya watu. Tunaletwa kwa ajili ya kuwafunulia siri za ufalme wa giza, lakini pia na ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Haleluya. Shetani yupo kazini na Mungu yupo wapi? Kazini. Unapoona kuna sehemu nilishawahi kuuliza swali, nikauliza watu, kama wewe hauko upande wa Mungu, uko upande wa nani? Maana yake kuna falme mbili peke yake zinazotenda kazi. Kuna ufalme wa Mungu, there is devil kingdom and the and the Lord kingdom or God kingdom. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa nani? Wa shetani. Hakuna mtu anaweza kusema mimi sipo upande wowote, kwamba sipo kwa shetani wala sipo kwa nani. Utakuwa unajidanganya. Haleluya, haleluya. Kama hauko kwa Mungu, automatically uko kwa nani? Kwa shetani. Kwa sababu Biblia inaniambia kitabu Book of Jeremiah, ile Jeremiah, kitabu kile cha Jeremiah 17. Naomba mtu mmoja nifungulie pale tusome haraka sana. Natamani sana watu wasome Biblia wenye mic, unakaa na mic afu unakuwa na Biblia hata kama ni kwenye simu sawa, lakini hakikisha ni Biblia iliyo salama. Maana leo mitandao hii shetani amevamia, ametengeneza Biblia zake, ameshatengeneza kuzimu, ameshatengeneza Biblia nyingi sana na ziko mitandaoni, na mpango ni watu wasiwe na Biblia. Itafika wakati tunakuelekea watu wasitembee na Biblia. Ndio maana maelfu ya watu leo wanatembea na simu kuliko nini? Biblia. Kwa nini? Ni mpango wa shetani. Hii tunaita New World Order. Ni mpango wa kuzimu kuondoa Biblia. Ifike wakati mitandao itazimwa, alafu Biblia zote ziwe zimezimikia huko. Kwa hiyo utakosa hata Biblia, neno la Mungu litakuwa adimu. Mungu atusaidie sana. Usitupe Biblia yako yenye hard copy. Haleluya. Hiyo hard copy ni muhimu sana. Kaa nayo, tembea nayo. Sema amina. Kwa sababu kila kitu leo tunatingizwa kwenye AI, tunaingizwa kwenye mifumo ya electronic. Kila kitu inakuwa teknolojia, teknolojia. Huu ni mpango wa shetani. Na Yesu alisema katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Haya maarifa unapoona yanaongezeka kweli ni teknolojia na ni mazuri tukiyatumia vizuri, lakini ni mabaya endapo tukayatumia kinyume na mapenzi ya nani? Kila kitu ni teknolojia. Sasa naomba unisomee hapo haraka sana kitabu cha Yeremia fungu la sura ya 17 na ule mstari wa 5. Nisomee vizuri sana.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mstari wa sura ya 17 mstari wa 5.
Wa 5 anasema,
Bwana asema hivi, amelaaniwa yule mtu.
Bwana asema hivi. Hebu rudia tena.
Bwana asema hivi, amelaaniwa yule mtu anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake,
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha nani?
Bwana, Bwana,
Amemwacha nani? Sisikie watu hapa wanajibu. Amemwacha nani?
Bwana, Bwana.
Amemwacha nani huko? Amelaniwa mtu yule amtegemeaye nani?
Mwanadamu
Mwanadamu kama wewe mwenye pua na pumzi ya uhai. Kuna watu wanawategemea wanadamu wengine. Nisikize vizuri. Kuna watu wanategemea waganga wa kienyeji. Bila mganga wa kienyeji haishi. Na ndio maana nakwambia kama hukumtegemea Mungu lazima umtegemee shetani. Kwa sababu lazima uwepo upande mmoja ambao unautegemea. Maana yake kama umtegemei Mungu utamtegemea mwanadamu mwenzako. Sasa endelea pale, endelea. Inasemaje?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake.
na moyoni mwake amemwacha Bwana,
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Muulize jirani yako, wewe kinga yako ni nani?
Wewe kinga yako ni nani?
Wewe muulize tu kwa utaratibu, wala sio ugomvi. Sema amen.
Amen.
Watoto, hebu nyosha mkono namna hii. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie jirani yako sio ugomvi. Hebu muulize tu pale alipo, hata kama anatembea. Muulize, wewe unamtegemeaga nani?
Wewe unamtegemeaga nani?
Kama ukuokoka unamtegemea Mungu, je, unamtegemea nani? Muulize tena. Hebu muulize tena, muulize tena. Hebu endelea pale.
na moyoni mwake amemwacha Bwana,
Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kumbe Bwana anakaa wapi? Uliza jirani yako, wewe moyoni mwako umemweka nani?
Wewe moyoni mwako umemweka nani?
Kuna watu kwenye moyo wake anahirizi, kwenye moyo wake anategemea chupa, kwenye moyo wake anategemea mizimu ya ukoo, kwenye moyo wake anategemea kichwa cha mbuzi. Sisi tulikuwa tunategemea vichwa vya mbuzi, tulikuwa tunazika vichwa vya mbuzi nyumbani kwetu, tunachinja kondoo kila mwaka ili tusife. Eti tunapambana na shetani kwa kuchinja kondoo, tunamtolea kafara kila mwaka, kafara ya kondoo, tunamwaga damu, kwa sababu bila hivyo tulikuwa tunakufa. Walikuwa wanaendelea kufa, lakini tulikuwa tunafanya hivyo, lakini bado watoto wanakufa. Yaani tunatoa kafara ya damu ya kondoo kila mwaka, lakini bado familia watu wanakufa. Ndio maana nimekuletea habari za Yesu Kristo. Angalia pale mbele inasemaje?
maana atakuwa kama fukara nyikani.
Sikiliza, ukimtegemea mwanadamu, ukimtegemea mganga, mwanadamu ni mganga wa kienyeji. Kuna watu wanategemea hospitali, hospitali haitakusaidia. Sema amina. Sema amen. Kuna watu wengine na madaktari wao bingwa, anamtegemea daktari.
Itafika wakati daktari atagonga mipaka, ataishiwa, hana tena nguvu za kumsaidia, kwa sababu daktari na yeye ni mwanadamu. Nakuletea habari za Yesu Kristo, mtegemee Yesu, maana yeye hafi, yeye ni daktari bingwa, ni Mungu aliye hai, yeye haozi, yeye hazeeki, wala haexpire. Yeye ni Mungu aliye hai. Mahali popote ulipo, yeye yupo. Unasikiliza, ukitembea na Yesu, ukilala uko na Yesu, ukianguka uko na Yesu, uwe shambani uko na Yesu, uwe dukani uko na Yesu. Ukimtegemea mwanadamu atakufa. Ukimtegemea mwanadamu yamkini anakata tamaa, hata kusaidia. Lakini ukimtegemea Yesu, yeye yuko hai, yeye anawapenda wote. Ukimwita majira yote, yeye anashuka. Sema amina nyingine tena.
Yes.
Ongeza amina nyingine kwa Yesu aliye hai. Anasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Unataka nikwambie? Unataka nikwambie?
Yes.
Sisi tulitegemea hirizi. Dada yangu mkubwa wa pili kuzaliwa alikuwa anatembea na hirizi kubwa kama mkoba. Unajua mkoba eh? Unashonewa hirizi kubwa inakaa humu ndani, unakuwa unaivaa hapa. Ile hirizi kwamba itakulinda. Sikiliza, lakini dada yetu mwaka 2019 2019 alifariki, akafa, japokuwa alikuwa chini ya maagano, amefanya kila namna kutafuta vitu vya uganga, kwa sababu tulikuwa tunaendelea kutumikia huko, tunafanya mambo ya ajabu. Akaendelea kutii maagizo ya shetani. Wanamwambia ununue hiki ndio kitu utasaidiwa, ununue hiki shetani atakuachia, ununue hiki shetani atakuachia. Lakini hatua ya mwisho yule dada alikufa, tukampoteza. Tukiwa sisi tumepata neema ya wokovu, tunawaambia wengine okoka, hawataki. Bado wameng'ang'ana na dini ya Kiislamu, bado wameng'ang'ana na mizimu, bado wameng'ang'ana na matunguli, wameng'ang'ana na mapepo. Unasikiliza? Achana na mapepo, achana na matunguli, achana na viungo, hebu njoo kwa Yesu Kristo aliye hai. Yeye ni Mungu aliye hai. Mahali popote ulipo, nimesema hata kuokoa. Mahali popote ulipo, hata wewe umelala usiku, yeye anakulinda. Maana haulindwi na hirizi, haulindwi na kichwa cha mbuzi, haulindwi na kichwa cha ng'ombe, unalindwa na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina tena nyingine. Sikiliza, utalindwa na kichwa cha mbuzi, kitaoza, kitakusha. Kichwa cha mbuzi kitakusaidia. Tena wakati mwingine unapokaribisha mganga pale nyumbani, ndio umeleta laana kwenye familia. Nimekutana kesi nyingi, nilikuwa Dar es Salaam, nimezunguka Dar es Salaam, nikaenda mahali fulani panaitwa Kisemvule. Baba mmoja akanipeleka kuchimbua kichwa cha mbuzi. Kuna na chungu, walikuwa wametengeneza chungu fulani. Chungu. Anasema baada ya kuzika mganga kile chungu, mateso yameingia kwenye familia, uchumi umeharibiwa, anakuwa anaota ndoto, mara anavamiwa na nguvu za giza, mara anabanwa kifua. Nikawa nimeomba naye akawa amefunguka, kwa sababu yupo Yesu bado anakusaidia. Yupo Yesu ambaye tunamuita majina haya. Njoo maadamu anapatikana, tukimwita yupo karibu. Sema amina tena, sema amina tena. Achana na waganga wa kishenzi hao, hao watakufa na hao ni wanadamu, lakini Yesu atakufa, anaishi milele. Haleluya. Ukiendelea pale chini nasemaje?
Hataona yatakapotokea mema,
Hataona yatakapotokea mema.
Bali atakaa jangwani,
bali atakaa jangwani mahali pa ukame, hutaona baraka. Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Anategemea vitu vya kuzimu, anategemea vitu vya ajabu. Sisi tusikilize, nilitoa jana ushuhuda nikaishia mahali fulani, nikasema baba, baada ya kuwa tayari ameingia agano lile na yule pepo, lile jini lilikuja likamwaga siku hiyo. Lilipomwaga likamwambia, ninakulaani, hautafanikiwa maisha yako yote. Na baada ya pale baba akaendelea na shughuli za uganga, akadhani kwamba lile jini limemwacha. Kumbe shetani hawezi kukuacha kwa sababu ni roho. Haleluya, haleluya. Nitaka nizungumzie hapa wenzangu wanaoabudu majini. Anaabudu majini bila kujua. Nitakuonesha maandiko hapa yanazungumzia habari za majini. Watu wanaabudu majini bila kujua kwamba haya ni majini. Majini ni roho chafu za kuzimu, kwa sababu tuliaminishwa majini yapo mema na mabaya, na ni roho tu kama wanadamu wengine walivyoumbwa, kwamba aliumba majini na watu ili wamwabudu Mwenyezi Mungu. Majini hata siku moja hajawahi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Naomba niandalie pale kitabu kile cha Ufunuo. Soma kitabu cha Ufunuo haraka sana, ile sura ya 12. Tukaangalia majini ndio chanzo cha majini kuja duniani. Hawa majini walikuwa ni malaika kama malaika wa Mungu. Ukiandaa pia kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 6. Yuda sura ya kwanza mstari wa 6 tunaona pia hao majini haya. Nisome pale haraka 12 fungu la 7. Soma haraka.
12 Ufunuo sura ya 7 kulikuwa na vita mbinguni.
inasema Kulitokea vita mbinguni. Sema vita. Sema tena vita.
Vita.
Hii vita ilianzia mbinguni, haijaanza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya shetani na Mungu ilianzia wapi?
Unapoona tunahubiri injili hapa ni vita kati ya shetani na nani? Tunapambana kuwavuta watu, kuwatoa kwa shetani kwenye mamlaka za giza, kwa sababu watu wengi wameshafungwa nafsi zao na maisha yao yako kuzimu, lakini hajui, anajiona yuko salama, anatembea, lakini ni maiti inayotembea. Nimewaambia watu wengi wametolewa kuzimu, wanasema mapepo tumeshachukua nafsi yake, tulishaipeleka kuzimu. Unatembea nafsi yako imeshachukuliwa. Nilitangaza wiki ni ya urejesho, sema amina.
Amina.
Kila nafsi iliyochukuliwa lazima irejeshwe, sema amina.
Amina.
Hebu endelea pale, nasema kukatokea vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Sikiliza, huu ulikuwa ni ufalme wa Mungu ambapo kulikuwa na malaika Mikaeli ambaye ni mkuu wa vita. Huyu anaitwa ni malaika mkuu wa vita. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Malaika mkuu wa nini?
Wa vita.
Wa vita.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Sikiliza, baada ya shetani kuasi, hapa ndo tunapata chanzo cha Lucifer. Nani? Lucifer alitokea wapi? Alitokea wapi? Mbinguni. Lakini Qur'ani inafundisha tofauti. Inasema majini ni viumbe walioumbwa duniani, hawajawahi kuwa malaika. Sasa nataka nikusaidie hapa. Haleluya. Haleluya. Wanasema majini ni viumbe kama wanadamu walioumbwa kwa moto. Tutaenda kuangalia hapa kwenye Qur'ani. Leo nimekuja nayo kabisa hapa. Sema amina.
Amina.
Tutaenda kuangalia hao majini waliumbwa kwa nini? Kwa moto. Hawajawahi kuwa malaika. Huwa wanapinga kabisa. Na wanasema huyu Lucifer, wakati imetokea vita mbinguni, Mungu alishusha malaika duniani kuja kuwaua wale majini walioasi. Ndio kakabakia kamalaika kamoja, akajini kamoja kanaitwa Lucifer. Sasa kalikuja kupewa ile jina baadaye. Sasa nisikilize vizuri. Sasa alisomee pale amalize, alafu niende kwenye Qur'an.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sikiliza, hapa ilitokea vita baada ya huyu Lucifer kuasi mbinguni akiwa ni malaika. Ndio maana akapewa jina la Lucifer kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nini? Wa sifa. Alikuwa anaongoza sifa mbinguni pamoja na malaika wengine. Wakati huo duniani hakuna kiumbe chochote kilichokuwa kimeumbwa, kwa sababu katika historia inaonyesha kwamba kiumbe wa kwanza kuumbwa ni malaika. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kiumbe wa kwanza kuumbwa, ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza inasema akaumba mbingu na nchi na jeshi lake lote.
Lote.
Jeshi lililoumbwa lilikuwa ni malaika. Mungu alipomaliza kuumba malaika akawaweka kwenye vitengo tofauti tofauti. Sasa huyu Lucifer alikuwa ni kiongozi wa sifa. Sasa Waislamu wenyewe wanamuita Aba Sajida. Maana yake nini? Alikuwa ni kiongozi wa sifa, mtu wa kuabudu, muda wote anamwabudu Mwenyezi Mungu. Akapewa kuwa kipaumbele pale mbele kuongoza malaika wengine kwenye sifa. Na ndio maana unamwona malaika Mikaeli amesimama kwenye kitengo cha vita. Yeye ni mlinzi, akisimama na malaika makerubi. Kazi yao ni kulinda, kuwalinda watu, kuwalinda watakatifu, kulinda kwenye hekalu la Mungu, kulinda hata bustani ya Edeni. Tunaona pale walishushwa malaika ambao walikuwa ni makerubi, walikuwa na panga zinazowaka kulili, zinazowaka pande zote ngapi? Mbili.
Wawili.
Kwa hiyo tunaona malaika, yupo malaika Gabrieli ambaye ni malaika wa ujumbe, wapo malaika tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo malaika waliwekwa kwenye vitengo tofauti tofauti. Sasa huyu Lucifer alikuwa na kitengo cha sifa kwa mujibu wa Biblia inasema hivyo. Nisikize vizuri. Na sasa ikafika wakati ukisoma kitabu cha Isaya tunaona huyu Lucifer alipoasi kwenye Isaya 14 tunaona Lucifer akaasi. Akaasi nini? Kwa sababu tamaa, alitaka na yeye aabudiwe kama nani? Kama Mungu anavyoabudiwa. Kwa hiyo akaona hapana, haiwezekani malaika wakamwabudu Mungu. Akataka na yeye agawe kundi la malaika wamfuate kama wafuasi. Kama vile leo tuna president, tuna vice president. Alafu vice president aasi, aseme na mimi nataka kuwa nani? President. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Nataka kuwa president. Sasa atawagawa baadhi ya watu. Kwa hiyo akagawa kundi la malaika. Kuna baadhi ya malaika wakamfuata, wakasema na mimi nataka niabudiwe kama Mungu kwa sababu nina uwezo na nina mamlaka. Sasa unavyoelewa malaika wameumbwa kwa nuru. Wameumbwa kwa nuru na ni roho zisizoonekana kwa macho ya nyama mpaka zidhihirishwe, na zina uwezo na nguvu, lakini hazina uwezo na nguvu kumzidi nani? Mungu.
Mungu.
Kwa sababu Mungu ndiye mwenye mamlaka yote, is all might. Sema amina.
Amen.
Sasa anaendelea pale kusema, anasemaje?
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sasa hii vita ilipopigwa, mahali pao hapakuonekana mbinguni. Nini kikatokea?
Yule joka mkubwa akatupwa,
Yule joka hakuwa na makao mbinguni. Huyu Lucifer na malaika zake na wale malaika walioasi ambao leo ndio wanaitwa majini. Sema majini.
Majini.
Sema tena majini.
Majini.
Walipataje jina la majini? Takuja hapa. Sasa walipoasi wakatupwa huku duniani. Kipindi hicho bado dunia yote ni maji. Mungu alikuwa hajagawanya bahari na nchi kavu. Walikuwa bado ni maji, dunia yote ilikuwa ni maji. Hello.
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 Sasa alipowashusha wale malaika na Lucifer hapa duniani, ndipo mwanzo wa Lucifer kuwa na jeshi la nini? La majini. Na makao yao hayakuonekana tena mbinguni. Malizia pale. Anasemaje?
Yule joka mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi, Shetani,
Yule joka mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi, anaitwa joka wa zamani. Sema wa zamani. Kwa nini kwenye Ufunuo anaitwa joka wa zamani? Ni kwa sababu ni yule joka anayepatikana kwenye kitabu cha Genesis ile chapter 3 from tukistart pale verse 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzia chapter 3 pale kwenye verse 1 tunaona huyu joka huyu alikuja kumlaghai nani? Hawa ambaye ni Eva.
mwanadamu.
Akasema, Biblia inasema kukatokea na nini? Ukisoma ile verse 1 inasemaje? Basi subiri kwanza, subiri kwanza.
Na ishara kubwa ilionekana mbinguni.
Inasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa wapi? Wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu. Huyu nyoka alikuwa mwelevu, alikuwa na akili. Huyu nyoka ndio aliyemdanganya Hawa na akasababisha dunia yote ingie kwenye nini? Kwenye dhambi. Sasa nisikize vizuri. Sasa wale malaika, tutoke hapo tuje huku. Wale malaika walioasi wote na Lucifer ndio hao majini. Wanapatikana wapi? Korani. Tukaangalia kitabu cha Korani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Korani ile sura Jini aya 72 inasemaje? Hapo kuna hoja mbalimbali ambazo nitaenda kuzungumza kwa uchache kabisa. Nataka unipe masikio yako vizuri. Kuna watu wamekanganyikiwa, wanasema na hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, tunapaswa kumwabudu Mungu mmoja. Ndio maana leo wametengeneza dini moja inaitwa Chrislam. Inaitwa Chrislam. Ukiingia mtandaoni andika Chrislam. Ile dini inaitwa ni Chrislam, maana yake imeunganishwa to combine two religion. Dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Maana yake ni Kristo plus Islam, Islamic. Ukiunganisha unapata Chrislam. Wametengeneza, huu ni mpango wa New World Order. Ni mpango wa shetani katika nyakati za mwisho tulizonazo. Kwenye kitabu cha Ufunuo 13 inasema kutakuwa na fedha moja na dini moja. Sasa sikilize, dini moja tayari na fedha moja tayari inaandaliwa, inaitwa World Currency, WC, World Currency. Hii ni fedha moja inaandaliwa, na ndio maana mpango wa dunia sasa hivi tuko tunaingia kwenye electronic. Maana yake fedha moja hatutalipa tena by cash, tutaanza kulipa kwa electronic. Tumeshaanza kulipa mpaka sasa hivi, kulipa kwa electronic. Mpango ni nini? Ifike wakati tutatengeneza mfumo wa fedha moja. Kama ni dola tutatumia dola peke yake. Hello. Hello. Tunapelekwa kwenye New World Order. Haya yote yalikwisha andikwa na yapo na lazima yatimie. Dini moja imeshaandaliwa, manabii wa uongo kila kona wapo. Hiyo haitutishi. Sema haitutishi tena. Sema tena haitutishi. Tumeshamjua shetani na mbinu zake. Sema amina. Haleluya. Sasa imetengenezwa dini moja, imezinduliwa Abu Dhabi. Miongoni mwa papa alikuwepo papa na kiongozi mkubwa wa imani ya Kiislamu pale Abu Dhabi. Nasikiza vizuri. Walizindua dini moja inaitwa Chrislam. Maana yake kuwaunganisha Wakristo na Waislamu. Haitawahi kutokea Mkristo akae pamoja na Muislamu. Sema amina. Sema amina tena. Kwa sababu dini ya Uislamu yenyewe inasema usimfanye Mkristo kuwa ndugu yako. Ukisoma Qur'ani inasema usimfanye Mkristo kwa sababu ni kafiri, sio ndugu yako. Lakini masuala ya siasa tu na sera za kinchi ndio yanatufanya tukae pamoja kwa ile haki za binadamu na nini na nini. Lakini kwa kawaida ndio maana leo unaona ukienda Nigeria. Jana nilikuwa naangalia juzi, nilikuwa naangalia jana Nigeria. Nigeria wanaua watu, ukisikia Boko Haram, wanakamata watu wakikuta church, mko church mnauawa wote, mnachinjwa. Nimeona kaburi kubwa limetengenezwa, wamezikwa mle, wametupiwa mle watu waliokufa, wanauawa na Boko Haram. Kwa nini? Inaonekana Wakristo wote ni makafiri, ni najis, hawatakiwi kuishi. Lakini sikiliza, Yesu akasema, alisema, alitabiri mambo haya kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura 16. Anasema, sikiliza, inakuja saa inakuja ambayo watazani kuwaua ninyi wanamfanyia Mungu nini? Ibada. Sikiliza, tuliambiwa tukafundishwa kwamba kumuua Muislamu Mkristo mmoja unapata thawabu mara 1000.
Yaani mimi nikijitoa mhanga nikamuua Mkristo mmoja huyu hapa, hata kama na mimi nikafa, nitasamehewa dhambi zangu zote, alafu nitapata thawabu mara 1000. Na ndio maana ni rahisi mtu kwenda kujitoa mhanga akauawa. Anajilipua mabomu, wanakufa na watu wengine, wanaenda chachi, wanaingia kanisani, wanajilipua humo, wanaua watu kwa sababu ya kutokujua kwamba jiwe lililokataliwa na waashi ndio jiwe kuu la pembeni. Sema amen. Sema amina tena.
Amen. Amina.
Lakini ashukuriwe Mungu aliye juu. Leo Yesu ameanza kuwatokea. Ukiingia kwenye mitandao, Yesu anaenda mpaka huko Oman, anaenda Saudi Arabia, anawatokea watu kwenye misikiti yao. Lazima injili ifike kila eneo, lazima watu waokolewe, lazima watu waujue ukweli. Ni majira ya urejesho, ni majira ya watu kumrejea Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Sema amina tena.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema itakuwa katika siku za mwisho injili lazima ihubiriwe kwa viumbe vyote, kwa watu wote, ili wasipate nafasi ya kusema hatukusikia.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Sikia injili majira haya, ninakutangazia habari za Yesu.
Yes.
Ni majira ya urejesho. Rejea kwa Bwana, acha uganga, acha uchawi, acha ulevi, acha uzinzi, njoo kwa Bwana, maana maadamu anapatikana utarejeshwa, utafutiwa dhambi, utakuwa kama mtoto mchanga.
Yes.
Anasema hata dhambi zako japokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha, zitakuwa safi. Njoo kwa Bwana, haijalishi umeoa watu wangapi, haijalishi umezini na watu wangapi, lakini unapomwamini Yesu mara moja, Yesu anafuta, anabadilisha historia, anabadilisha historia, anabadilisha historia, anabadilisha historia, unakuwa mtu mpya.
Amen. Yes. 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 Yes.
Rapa saka, sema amina, sema amina nyingine tena.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya. Huu ni upendo wa namna gani?
Hallelujah. Yes.
Sema, mwambie jirani yako, ni upendo wa namna gani huu?
Ni upendo namna gani Yesu ametufikia.
Yesu ametufutia dhambi, anakufutia bure, hutoi hata shilingi 100, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Leo sisi tusingekuwa hapa, mimi nisingekuwa hapa kwa dhambi nilizozifanya. Nimefanya uzinzi wa kila aina. Sikilize, tumefanya uchawi wa kila aina, tumefanya uzinzi wa kila aina, tumezini hadi na wanyama. Nakwambia ukweli, mimi nashuhudia tu ukweli, hadi wanyama tumezini nao, kwa sababu ni ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yetu. Mimi nilikuwa naingilia nyumba za watu, naingilia, yani hata kama ni umefunga kiasi gani, naingia kwenye nyumba ya mtu nazini na binti na naondoka. Naingia nazini, nimezini na mabinti wengi na wananiona kwenye mitandao, wananionaga. Sema amina. Ni kwa sababu ya neema Kristo nimefunguliwa, nimepona, sasa nimetakaswa kwa damu ya Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Endelea pale, inasemaje? Inasemaje? Umefunika pale. Sasa nisikilize. Nataka nikasome hii Qur'ani hapa. Nina maandiko mengi nitamani kuyazungumzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni raha. Sema raha. Sema tena raha. Sema tena raha. Ukisoma kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema kwa maana nuru ilikuja gizani, ilikuja gizani na watu wakaikataa nuru, wakachagua nini? Giza, kwa sababu matendo yao ni ya nini? Ni ya giza. Kuna watu hawataki kuokoka kwa sababu atajulikana, ataacha uzinzi, ataacha ukahaba. Anaona ukahaba ndio fashion, anaona kuwa na wanawake wengi ndio fashion. It's not a fashion. Fashion ni kuwa na Yesu. Sema amina. Sema amina tena. Fashion sio kuwa na idadi ya wanawake wengi. Sisi tuliambiwa kwamba kuoa wake wengi ni suna. Ndio maana leo asubuhi nilikuwa naangalia clip moja, kuna shehe mmoja alisema wazi, akasema mkifunga ndoa 100 za Waislamu na ndoa 100 za Wakristo, baada ya mwaka mmoja au miwili, ukienda kukagua zile ndoa ulizozifunga za Waislamu 100 na za Wakristo 100, utakuta za Waislamu zimebakia ndoa 2 au 3 ndio bado wanaishi. Lakini ukienda kwa Wakristo utakuta labda walioachana ni 10. Kwa nini? Ndoa za Kiislamu zilikuwa zina utaratibu. Unaweza ukaoa asubuhi, jioni ukaacha. Ukaoa asubuhi, jioni ukafanyaje? Ukaacha. Hii ni roho ya uzinzi, ni roho ya ukahaba. Unaoa anakwambia ni sunna kuwa na mke, ukiamua unampa talaka 3, unaoa mwingine unapo. Yesu akasema kwa kitabu kile cha Mathayo 19, anasema yoyote atakayemwacha mwanamke akaoa mwingine anazini, na yoyote atakayeachwa na mwanamke na mwanaume akaenda kuolewa na mwingine anafanyaje?
Amezini.
Kwa hiyo hii dini inahalalisha uzinzi moja kwa moja. Njoo kwa Yesu upone. Mwambie jina lako, njoo kwa Yesu upone. Qur'ani 72 inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Qur'ani. Lilisikiliza nini?
Korani la majini.
Kundi la nini? Likasema hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Huyu ni nani huyu?
Jini.
Haya ni majini. Sema majini.
Majini.
Wewe mwenye mic unanichanganya. Sema majini.
Sema wewe mwenye maiki, nataka mwenye maiki pia aseme. Sema nini?
Majini.
Ilisikia nini? Qur'ani. Majini anasikia nini?
Korani.
Sio Biblia. Haleluya. Anasema inaongoza kwenye unyofu. Kwa hiyo tumeiamini. Wamefanyaje?
Wameiamini.
Hawa ni kina nani?
Majini.
Wameamini nini?
Kurani.
Wameamini Qur'ani. Sasa nisikilize. Anasema wala hatutamshirikisha yoyote na Mola wetu. Kwa hiyo majini wana Mola, wana Mola wao.
Wao.
Hawa ni majini wanasema tumeisikia Qur'ani, hatutamshirikisha yoyote na Mola wetu. Kwa hiyo huyu Mola ni wa nani?
Wa majini.
Jamani, mbona mnaogopa? Ni Mola huyu ni wa nani?
Wa majini.
Majini yameisikia nini?
Kurani.
Yakafanyaje?
Yakaamini.
Yalipoamini akasema mtu yoyote na Mola Kumbe huyu Mola ni wa nani?
hatutamshirikisha wetu. Wa majini.
Sipigie Yesu makofi. Kwa hiyo majini yana Mola wao, yana Mungu Sasa tunaenda taratibu tukaangalie majini ni nini na alitoka wapi.
wao.
Twenda pale mbele, endelea. Anasema na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa. Huyu ni Mola wao. Sasa sio Mola wetu sisi. Sisi tuna Mungu wetu na wao na Mungu wao. Sasa tunaenda kuangalia utofauti wa Mungu wetu na Mungu wao. Haleluya. Anasema umetukuka kabisa, hana mke wala mwana. Hii tunakubali kwamba Mungu hata si Mungu wetu hana mke wala nani?
Mwana.
Kuna hoja tulikuwa nazo kwenye midaharo, tunaenda kwenye midaharo tunasema Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, alafu Yesu ni nani? Ni Mungu. Tangu lini Mungu akazaa? Tulikuwa tunakataa kabisa, tunapinga, tunasema Yesu alizaliwa lakini sio Mungu. Sio nani?
Sio Mungu.
Yaani unaweza ukamchinja, yaani ilikuwa lazima, yaani nilikuwa nikisimama kwenye andiko hilo, uwezo ukanitoa. Unaweza ukanikata kichwa, nasema Yesu sio Mungu mpaka leo. Nenda kwa Muislamu yote mwambie Yesu ni Mungu, atakukata kichwa. Anakuambia Yesu sio Mungu, ila tunaamini Yesu ni nabii kama manabii wengine. Sasa nisikilize, twende taratibu pale. Anasema na hakika mtukufu wa Mola wetu ametukuka kabisa, hana mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema uongo uliopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Sasa twende pale mbele, fungu la 5. Nasi tulidhani ya kuwa watu na majini hawamzulii uongo Mwenyezi Mungu. Na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa majini, kwa hiyo wakauzidisha madhambi. Nataka niruke twende moja kwa moja mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 8. Anasema nasi, nataka nikufunulie kitu ambacho wao wanakichanganya hapa. Wanasema haya majini hayakuwa mbinguni. Sasa hapa Qur'ani inasema wazi, hawa majini before walikuwa mbinguni. Hapa inasema ile fungu la 7. Anasema na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani ninyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamleta mtume, yani Muhammad. Nasi tuligusa mbingu, tuligusa nini?
Mbingu.
Na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo. Kwa nini? Kwa sababu hapa majini walipoasi mbinguni, hawa malaika walipoasi mbinguni, Mungu alifunga mbingu. Hawana nafasi ya kurudi wapi? Mbinguni, kwa sababu waliasi. Hawana nafasi tena na hawana rehema. Hawana kibali cha kuomba rehema mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu aliwahukumu moto wa jehanamu moja kwa moja. Niandalie Yuda 1:6, 10, Yuda 1:6, haraka sana. Watu wataelewa. Walikosa rehema kwa sababu Waislamu wanasema majini yana uwezo wa kuomba rehema na yakatubu na yakasamehewa. Na ndio hayo yaliyosamehewa yanasilimu yanakuwa Waislamu na yanaenda kusali. Sasa nisikilize. Hapo wanasema nasi tuligusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo. Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza. Walikuwa wakikaa huko. Maana yake hao majini walikuwa wapi? Walikuwaga mbinguni. Siseme mbinguni.
Mbinguni.
Sema tena.
Mbinguni.
Anasema ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kinamvizia. Kimondo ni nini? Ni malaika wa Bwana wenye panga za moto. Haleluya. Maana yake hao malaika hawana nafasi tena, hao mapepo ya kufika mbinguni.
Amen.
Hapa ni majini wanasema. Sasa kati ya Muislamu na majini tumwamini nani? Kati ya Muislamu na majini, Muislamu anasema majini hajawahi kuishi mbinguni, hajawahi kuwa malaika. Lakini majini anasema sisi tulikuwa tunaishi huko. Tumwamini nani? Ya kweli si majini? Maana majini hapa, hii sura kwanza ni ya majini, sio sura ya nani? Inaitwa sura ya nini? Kwenye Qur'an ulishawahi kwenye Biblia ulishawahi kusikia kuna sura ya majini?
Hamna.
Au sura ya mashetani ulishawahi kusikia?
Hamna.
Kwa hiyo hii Qur'ani ni ya nani?
Ya majini.
Wameandika wenyewe majini.
Sasa wanaeleza kwamba mwanzoni tulikuwepo wapi? Mbinguni. Tulikuwa huko, lakini sasa hivi tukitaka kurudi tunakuta moto umewaka, kwa sababu hawana rehema tena mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
Ukienda mstari wa 10 anasema nasi hatukujua kama wanatakiwa shari wale wanaokaa katika ardhi, na Mola wao mlezi anawatakia uongofu. Sasa sikiliza. Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa kwenye ardhi, au Mola wao mlezi anawatakia uongofu. Na hakika katika sisi wamo walio wema, wanajitambulisha sasa hapo majini. Hawa ni majini wanaongea. Katika sisi wapo walio
Wema.
Twende taratibu. Na wengine wetu ni kinyume cha hivyo. Hivyo tumekuwa njia mbalimbali. Twende taratibu. Nasi tulijua ya kuwa hatutomshinda Mwenyezi Mungu duniani, wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia. Unaelewa eh? Twende taratibu. Nasi tulipo usikia uongofu tuliamini. Yaani waliamini Qur'an, sio Biblia. Nini? Waliamini nini?
Qur'an.
Basi mwenye kumwamini Mola wake mlezi basi haogopwi kupunjwa na kudhulumiwa. Na hakika wamo katika sisi Waislamu. Au ni kina nani hao? Nimeona nikuletee, maana jana watu wanaweza kusema huyu ameleta hizi aya hazipo kwenye Qur'an. Sasa nakuletea hapa. Anasema na hakika wamo katika sisi Waislamu, katika miongoni mwa nani? Mawajini. Yapo Maislamu, Na wamo kati yetu wanaoacha haki, basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Sikiza vizuri, hawa ndio majini waliosilimu, ndio wa kwanza kuisikiliza Qur'ani wakasilimu baada ya Muhammad. Kwa hiyo waumini wa kwanza wa Muhammad walikuwa ni nani?
Majini.
Ni kina nani jamani?
Majini.
Majini ndio walikuwa waumini wa kwanza. Tuendelee pale. Anasema na ama wanaoacha haki hao watakuwa kuni za jehanamu. Na walau kama wangelisimama sawasawa juu ya njia, tungeli wanywesha maji kwa wingi. Sasa nataka nitoke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niende kipande kingine nikakuonesha hapa. Sasa hawa majini wanaeleza kwamba sasa tuko duniani, tumeshindwa kwenda mbinguni, ila tumesikia Qur'ani, tumesilimu. Na baada ya kusilimu tumeokoka. Yaani kama sisi Wakristo tunasema kuokoka. Kwa hiyo majini yaliokoka yakaifuata nini? Yakaifuata Qur'ani. Sasa ukisoma hapa nikuonesha kitu fulani hapa. Hapa mbele kuna watu wanasema kwamba aha, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hoja kadhaa ambazo pia nataka nikuletee hapa.
Amen.
Sasa hawa majini walishuka duniani. Kwa nini wakaitwa majini? Walikuta huku duniani kote ni maji. Kwa hiyo makao yao yakawa wapi? Majini.
Majini.
Nisomee Yuda.
Kitabu cha Yuda mstari wa 6.
Inasema 1:6.
Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe,
Unasikia? Nisikize vizuri. Hapa kwenye Biblia wanatajwa nini?
na malaika
Sio majini, wanatajwa malaika wasioilinda enzi yao wenyewe.
enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu
Sikiliza, wakayaacha makao yao. Yalikuwa wapi? Makao yao yalikuwa wapi?
mbinguni.
Hawa tuko na watu hapa. Hebu nyosha mkono huko, labda inawezekana ulishapotea. Haleluya. Makao yao yalikuwa wapi? Hawa walikuwa wanaitwa kina nani? Malaika. Walikuwa wanaitwa nani?
Malaika na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo ya milele
Sawa. Sikiliza, amewaweka katika vifungo vya nini?
vya milele, hawana makao
Maana yake hawana nini? Hawana rehema na wala hawana makao mbinguni, wala hawana makao ya milele kwenye uzima wa nini?
wa milele.
Hawa walishahukumiwa kifo cha milele. Kifo ni moto wa jehanamu. Maana yake ndio wale wote watakaowafuata watahukumiwa moto wa nini? Na ndio maana leo wanatafuta watu wa kwenda nao wapi? Huko jehanamu, kwa sababu wanaishi. Sikiliza, sasa hivi kuna kitu kinaitwa kuzimu. Sema kuzimu.
Kuzimu.
Kuzimu na jehanamu ni vitu vingapi? Viwili tofauti. Kuzimu ni makao ya shetani aliyoyaandaa Mungu akawaweka huko, wakafungiwa huko. Msikilize vizuri. Lakini jehanamu tunasema ni makao ya hukumu ya milele, ambao watakaotenda mabaya pamoja na shetani wote watahukumiwa huko, watatupwa huko. Ni moto wa jehanamu usiozimika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Sasa sikilize, shetani leo huyu Lucifer yuko kuzimu, amefungwa.
Pamoja na mashetani ambao ni mapepo yale majini yako kule kuzimu. Ndio maana ukiuliza mapepo yanakuambia tunaishi baharini. Tunaishi wapi?
Baharini.
Na yanakaa baharini. Yanakaa baharini. Kila aliyetoka kuzimu atakwambia tulienda baharini. Nilienda wapi?
Baharini.
Na kweli yanakaa baharini. Sasa before yalikuja yanakuta ni maji, kwa hiyo yakatua yakakaa juu ya maji katika ulimwengu wa roho. Sasa Mungu alipotaka kuumba mwanadamu akatenga kati ya bahari na nini na nchi kavu. Maji yakajitenga ikabaki nchi kavu. Sasa yale maji, huu ndio bahari tunasema mpaka leo ndio bahari, bahari ya Hindi, Indian Ocean, na mabahari mengine Atlantic, Mediterranean na mabahari mengine. Yote hayo ni mabahari, ni bahari ambayo ni moja inazunguka dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo ndio shetani makao yake yalipo. Sasa huwa anatoka kule baharini na mapepo yake na majini anayatuma kuja duniani kuharibu watu. Ndio haya mapepo ambayo yanawavaa mtu, alafu anamwambia wewe unataka uwe Muislamu, unataka usilimu, tunataka uende kuabudu kwa msikitini, ukafanya hiki na kile. Lakini huyu jini bado ni nani? Ni shetani. Sasa wanauliza swali hapo. Tumejifunza hapo, tumeona shetani alisilimu eti si majini haya ni mashetani yalisilimu. Sasa wewe unauliza swali. Siku moja tulikuwa kwenye midaro, mimi na magrupu ya Waislamu kwenye hoja za mijadala. Tunatupa huko ndani. Tunajibishana na Waislamu. Hata sasa hivi mchana nilikuwa nao. Sikiza vizuri. Huwa nauliza swali jepesi. Kama majini yalisilimu, yalisilimu ndio, yalisilimu. Ya majini yapo Maislamu, yapo Maislamu. Niauliza swali, yanasali wapi? Wanasema kwenye misikiti yao. Iko wapi? Huko huko wanakosali. Wapi sasa? Haleluya. Kuna shehe mmoja alikuwa Maka, kwa hiji kule Maka na Madina. Sikiza vizuri. Akasema siku moja sali humo majini. Tawafundisha hapa hata ile Al-Kaaba, Al-Kaaba. Umekuwa ukaona Al-Kaaba? Kwenye Juzuu ile unaona kuna kitu fulani kama kaburi. Wanasema ni kaburi la Mtume Muhammad. Lile. Na ndio huko wanakoelekea.
Amen.
Ndio huko wanakoelekea Waislamu wote, misikiti yote inaelekea kibla. Kibla ni Al-Kaaba iliko. Al-Kaaba ni kaburi la Mtume Muhammad na kuna ile jiwe jeusi. Hilo jiwe jeusi maana yake nini? Wanaabudu miungu. Lile ni miungu. Sio, unaelewa vizuri? Kule ndio kuna miungu yao iliko. Haleluya. Huko ndio Allah alipo pale. Ndio maana hawezi kugeukia sehemu nyingine. Sasa wewe unauliza swali, yanasali wapi misikitini? Misikiti yao sawa. Lakini wakati mwingine wanasema wanakujaga hata kwenye misikiti hii ya kawaida ya kwetu, sawa. Hamna shida. Sasa kama shetani amesilimu na haya majini ni mashetani sio mashetani? Miongoni mwao ni mashetani, miongoni mwao sio nini? Sasa kama majini yana uwezo wa kusilimu, na Lucifer huyu alikuwa nani? Wanasema alikuwa ni jini. Alikuwa ni jini. Kumbe kama majini anaweza kasilimu, kumbe na Lucifer anaweza kasilimu. Hilo swali waga linakuwa gumu sana. Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Kama majini yamesilimu na Lucifer ni nani? Ni jini. Si miongoni mwa majini? Kumbe na yeye anaweza kafanyaje?
Akasilimu.
Akawa nani?
Muislamu.
Muislamu. Na akasali wapi?
Msikitini.
Sasa jamani, kama Lucifer akisilimu akawa mtakatifu, sasa kuna haja ya kupambana na shetani tena? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata shetani anaweza akafanyaje? Akasilimu. Na inawezekana mpaka sasa tunaongea ameshasilimu. Sasa kuna binti mmoja, nisikilize. Kuna binti mmoja alikuwa kuzimu. Tulimwambia siku 30 alikuwa amepotea. Ameenda kuzimu. Wakati tunaomba akarudi, akaonekana mji fulani na mapepo yalilipuka kwa mama yake, akasema tunamrudisha. Tulikuwa tumempeleka kuzimu. Alikaa zaidi ya siku 30. Sasa aliporudi akaanza kusimulia, akaanza kusema, akasema kule nimekuta yule Lucifer alikuwa amekaa ni joka mkubwa. Sasa nilikuwa nakaa mimi ni malikia wake. Nakaa kwenye kiti. Nilikuwa tunatoa kafara, tunapiga chapa watu, hata manabii wa uongo akawataja wengi sana walikuwa huko, kina Mwamposa wote au kina nani, kina Mwamposa wote walikuwa huko, manabii wengi. Akasema na wengine, pastor, uniletee picha zao, nitakuonesha huyu tulikuwa naye, huyu nilimmuona, na wengine nilikuwa nawapiga chapa, kwa sababu alikuja mpaka hapa pameungua hapa. Amekaa kuzimu, aliunganishwa miaka 18 akiwa bado na miaka 7 aliunganishwa kuzimu. Ametumikia kuzimu kwa muda mrefu. Kwa ikafika wakati sasa, wakati tunaombea familia, yeye wakampoteza, yale majini yakampoteza mzima mzima. Akampeleka kuzimu, akasema hatutaki afunguliwe huyu, kwa sababu alikuwa na agano naye. Ukienda kwenye channel yangu pale utamuona binti fulani alikuwa malkia wa kuzimu. Utaona mpaka saizi nimerusha mchana huu kipande kimoja, anaendelea kusimulia, ila amegeuka hivi, hataki kuonekana sura. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiza vizuri. Huyu binti akasema walikuwa watu wengi wamevaa kanzu wanakuja kusujudu, wanasujudu mbele ya yule joka mkubwa. Wanaanguka pale wanasujudu. Tena wanapopigwa azana duniani, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na kule kuzimu wanapiga azana. Watu wote wanaanguka wanasujudu kwa Lucifer.
Wakasema Lucifer ndio mkuu wetu. Na ukiuliza mapepo yote na ukiambia yauliza hata leo alipuke mtu hapo tumuulize. Mapepo atasema mkuu wetu ni Lucifer na Lucifer ndio Allah. Jamani, njooni kwa Yesu, bado Yesu anawapenda. Haleluya. Haleluya, haleluya. Njoo kwa Yesu, acha ujinga. Maarifa yatakuharibu. Maarifa yanaweza kaokoa au yakapoteza. Inategemeana unapokea maarifa ya namna gani. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maana yake wakiyapata maarifa sahihi wamepona. Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Nimekuletea maarifa yaliyo hai, maarifa yaliyobeba uzima. Maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura 6 mstari wa 62 anasema na 63 anasema maneno nayokuambia ni roho tena ni uzima.
Yes. Yes.
Ukilipokea neno la Bwana ni uzima ndani yako, unapokea uponyaji, unapokea baraka, unapokea mafanikio, unaponywa madhambi zako, unafutiwa makosa, unapelekwa mbinguni katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Njoo kwa Yesu majira haya, ninakutangazia jioni ya leo, yupo Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hahitaji hilizi, hahitaji chale, hahitaji kwenda kuinama, hahitaji kuabudu mizimu, hahitaji kuvaa kanzu sijui nyeupe nyekundu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Hayo mengine ni ziada.
Amen.
Ni kuamini Yesu Kristo aliye hai. Ukimwamini Yesu uko salama.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu tena, ongeza makofi kwa Yesu tena.
Amen. Amen.
Kuna watu wanapita pale wanasema piga kelele, tupige kelele, sisi tutaacha. Endelea kuabudu, utaona huko mbele. Unajua waga nawaambia watu kufa uone. Unajua kuna mtu anataka asadiki mpaka aone, kama vile Thomas mpaka afe. Sikiliza, Yesu amefufuka, alafu anauliza hivi kweli Yesu amefufuka? Hamna, mimi siamini mpaka nimuone. Ikafika wakati Yesu akajitokeza sasa, akamwambia haya, niongelee sasa, ndio mimi mwenyewe, maana jini wala mzimu hauna mifupa na nyama kama nilionayo, hebu nitazame. Ndipo Tomaso akamuona, akaamini. Na wengine wanatamani mpaka wafe wamuone shetani wanayemwabudu. Sisi tumemwabudu kwa miaka mingi, imetosha. Sema tena imetosha. Sema tena imetosha. Miaka 25 tunamwabudu shetani. Miaka 20 ngapi?
5.
Lakini neema ya Mungu tunashukuru. Leo kaka yangu wa kwanza kaokoka, wa pili mimi, wa tatu dada yangu, wa nne kaka yangu mwingine ambaye namfuata, wote wameokoka. Mpigie Yesu makofi mazuri. Wametoka kwenye Uislamu, wote wameokoka. Amebaki mama yetu mmoja ambaye ndio Lucifer. Mama yetu ambaye ndio Lucifer, kwa sababu yule ni jini aliyetumwa kuja kuharibu kizazi. Ni jini kabisa. Niliwafundisha hapa kwamba mtu anaweza kaandaliwa mke hata miaka 100 ijayo. Wewe toa macho tu hapo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hoja nyingine nataka nizimalizie hapa. Kuna hoja hapa. Kuna hoja inasema hoja ya kwamba Isa ya kuwa ni Myahudi au ya kuwa Yesu ni Muislamu. Unajua Waislamu wanaamini Yesu alikuwa Muislamu. Mpaka leo wanasema Yesu alikuwa Muislamu, ndio maana alivaa kanzu, ndio maana alisujudu, ndio maana alifanya nini, ndio maana Yesu alitawadha kwenye Yohana 13. Na hizo hoja zimekuwa nyingi sana kwa sababu watu wa kutokujua wanaingia kwenye Uislamu wakiamini dini ya kweli. Kuna baba mmoja, kijana mmoja juzi juzi ameisilimu akawa Muislamu. Akasema mimi Ukristo sijauelewa kwa sababu nimefuatilia maandiko, nimeona wanaofuata dini ya Kristo ni Waislamu. Kwa sababu taratibu za Yesu nyingi wanaozifuata ni Waislamu. Eti kwamba Yesu alisujudu, Yesu alivaa kanzu, Yesu alitawadha, Yesu sijui alifanya nini. Eti kwamba yeye alikuwa Muislamu. Sasa ngoja nikupe hoja hapa. Sema amina.
Amina.
Sema tena. Hapa tuna mtazamo tofauti wa kibiblia na Qur'ani. Tukaangalia hapa. Kwa mujibu wa Biblia, Isa au Yesu, wanamuita Yesu, wanamuita Isa wao, ila sisi ni Yesu. Nilikwambia hapa Isa na Yesu ni vitu vingapi?
Viwili.
Alikuwa Myahudi. Lakini tuangalie hapa kuzaliwa kwake. Yesu alikuwa kabila la nani? Alizaliwa kutoka katika ukoo wa Yuda. Sema ukoo wa Yuda.
Ukoo wa Yuda.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo cha Mathayo 1 fungu la kwanza mpaka la pili na Luka 3:23 mpaka 33, utapata Yesu alizaliwa kabila la nani? La Yuda. Namba 2, mila yake, alitahiriwa siku ya 8. Ukisoma Luka 2:21, hizi ilikuwa ni taratibu za Kiyahudi kutahiriwa. Kwa hiyo aliyetahiriwa alikuwa ni nani? Alikuwa ni Myahudi, na Yesu alikuwa ni Myahudi. Alifunga, lakini pia alifunga Pasaka, alisherehekea Pasaka ambayo ile Pasaka tunaona ni kukombolewa kwa wana wa Israeli, kwa sababu alitoka taifa la Israeli. Sema Israeli. Sema tena Israeli. Na taifa takatifu ambalo Mungu alilikusudia ahadi za ukombozi ilikuwa ni taifa la Israeli. Toka kitabu cha Ibrahimu, toka mwanzo wa Ibrahimu. Ibrahimu ndo alipewa ahadi. Sasa kuna maono fulani na mitazamo tofauti tofauti huwa inaingizwa pale. Mfano, kuna sikukuu moja inaitwa Eid al-Hajj. Hii sikukuu ya Eid al-Hajj huwa ni sikukuu ya kuchinja.
Tena niwape tahadhari, nyie ambao mnakula nyama walizochinja hao watu ni hatari. Sema tena ni hatari. Sema tena ni hatari. Nyama walizochinja kwenye sikukuu ya Idil Hajj, zile nyama zinatolewa kuzimu. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu 25 fungu la kwanza na la tatu, anasema kisha wana wa Israeli wakaanza kuzini na wana wa Moabu. Kwa sababu gani? Walialikwa na wana wa Moabu kwenda sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala na kunywa. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, miungu ya Ekron. Kwa hiyo unapokula kile chakula ulichochinja kwa sababu ya dhamiri ya ibada, kwa sababu wanasema tunamwabudu, tunakumbukia enzi za Ibrahimu. Ibrahimu alitoa sadaka, tena wanasema alimtoa sadaka Ishmaeli. Unaona wanapopotoka. Ukisoma Mwanzo 22 inasemaje? Alikuwa anaenda kutolewa sadaka ni Ishmaeli kwa kweli? Tu hapo wote hawa msomage Biblia. Soma Mwanzo 22. Kwa sababu ukisoma Qur'ani 5:44 inasema, Sura Al-Maida inasema hivi, hawahukumu bali waliopewa kitabu kabla yenu, ambao ni nani? Ni Wakristo. Wayahudi, Wakristo. Wakristo ndio walipewa kitabu kabla ya Qur'ani. Kwa sasa kati ya Qur'ani na Biblia kipi cha kwanza? Biblia. Ipi tuiamini? Qur'ani inasema alienda kutolewa sadaka na Ibrahim ni nani? Ni Ishmaeli. Lakini Biblia inasema alienda kutolewa sadaka na Ibrahim ni nani? Ni Isaka. Jamani, tumwamini nani hapa? Kama hakuna muongo hapo, ni uongo kabisa wa wazi. Shetani anataka kupindisha kweli ya Mungu. Sema amina. Aliyotaka kutolewa sadaka na mwana wa agano ni Ismaili, ni Isaka.
Isaka.
Ishmaeli alikuwa ni mwana wa kijakazi, tena wanasema ni mke mdogo. Ibrahimu hajawahi kuwa na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wao wanaoa wake wengi, kwa sababu eti Ibrahimu alikuwa na wake wengi. Hicho kitu hakipo. Ibrahimu alioa mke mmoja wa ndoa ambaye alikuwa anaitwa Sara. Yule Ishmaeli alikuwa ni kijakazi kama house girl. House girl ni mke wako? Sema amina. Labda umemhararisha mwenyewe. House girl anaweza kuwa mke wako. Kwa yule alikuwa ni house girl wa nani? Wa Ibrahimu aliyetoka naye Misri, na alikuwa ni Mwarabu. Kipindi kile ameenda Misri, ndo akamchukua house girl kama mtumwa, akamleta pale nyumbani. Baada ya kukosa mtoto kwa miaka mingi, miaka 90, ndo Sara akasema, basi bwana wangu ingia kwa huyu kijakazi ukapata mtoto. Ndo akapata mtoto anaitwa nani? Ishmaeli. Sasa wanasema yule ndio mwanamke ambaye alikuwa mke wa pili, lakini wanasema yule Ishmaeli ndo alienda kutolewa sadaka na nani? Na Ibrahim, kitu ambacho hakipo. Sasa ile sikiliza, ile ibada na ile sikukuu Eid al-Hajj ya kuchinja imepita hapa juzi juzi. Nimekemea sana kwenye mtandao na wengi walinielewa. Nimekemea watu wasile zile nyama. Unaalikwa na jirani yako ni Muislamu, anachinja zile nyama, zinatolewa sadaka. Na wengine wanatolewa, wanapewa misaada kutoka Oman, kutoka wapi? Wanaleta, wananunua ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanachinja. Watu wanakula nyama. Zile nyama kila wewe Mkristo umejiungamanisha kwenye miungu yake. Katika ulimwengu wa roho itaenda kukufyonza na utakuwa tayari umeunganishwa kuzimu moja kwa moja. Ndio maana unashangaa hata kiu ya maombi inatoweka, unashangaa maono yanatoweka, Roho Mtakatifu anatoweka. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshajichafua, kwa sababu umekula sadaka zilizotolewa kwenye miungu. Na hata Paulo anakemea, anasema msile nyama au vyakula vilivyotolewa kwenye ibada ya sanamu. Wale wanaabudu sanamu sio waabudu Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Nisikilize. Sasa ukiendelea pale mbele anasema, alisema mwenyewe, Yesu mwenyewe alisema kwenye Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu alikuja kwa ajili ya taifa la Israeli, hakuja kwa ajili ya Waislamu peke yake. Alikuja kwa ajili ya watu wote. Mwanzo alikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli, baadaye akawageukia mataifa yote. Hata leo sisi hapa Kenya tumegeukiwa na Yesu. Sema amina. Sema amina tena. Alikuja kwa ajili ya taifa la Israeli kwa sababu ndio ilikuwa taifa la ahadi. Sasa niende pale mbele. Kwa mujibu wa Qur'ani, Isa alikuwa Muislamu. Sasa nikuletee hizi hoja hapa. Neno Muislamu kwa Kiarabu linamaanisha yule aliyejisalimisha kwa Mungu. Qur'ani inasema manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa maana hiyo ukiangalia Qur'ani tulikuwa tunafundisha manabii wako 25. Lakini manabii wanne waliopewa vitabu ambaye ni Musa, Daudi, Isa ibn Maryam na Muhammad. Msikize vizuri, hawa ni manabii wakubwa wanne. Lakini manabii wengine walipewa vitabu vidogo vidogo. Hawakupewa vitabu, walipewa tu maagizo. Wakapewa maagizo na Mwenyezi Mungu kama Adamu.
Tuliambiwa kwamba Adam alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, kina Yoshua wote wale walikuwa Waislamu, kina Isa, kina Isaya walikuwa Waislamu. Ukiingia kule kuna majina ambao wanawaita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa uzuri? Sasa ukifundishwa hayo utaamini kweli hii dini ni ya kweli, kwa sababu inakubali, inatembea katika misingi ya maandiko. Kwamba toka enzi za Adamu hata Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa tuende pale mbele kidogo. Inasema Surat Al-Imran. Nisome pale Imran, Surat Al-Imran. Sasa utacheka kidogo. Inazungumzia habari za Yesu pia na kuzaliwa kwake. Haleluya. Haleluya. Surat Al-Imran ni sura, ni aya ya 3. Tuanzie ule mstari wa 45. 3:45 inasemaje? Hapa ndo utagundua kwamba Yesu wanayemwamini wao ni Isa, kweli alitoka mbinguni. Haleluya. Ukisoma mstari wa 45, aya 45 pale, tasoma haraka kwa sababu ya muda. 45 inasema, na pale malaika waliposema, hapa inazungumzia hii sura inazungumzia kuzaliwa kwa Isa, ambaye Isa wanasema ndio Yesu. Inasema, na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake. Ni nini? Nini?
Neno.
Hivi niko na watu hapa. Anakubashia mwana kwa nini? Kwa neno litokalo wapi? Kumbe Isa ni neno litoka wapi? Jamani, ni Isa ni nini? Isa ni nini? Ni neno. Qur'ani inakubali kwamba Yesu ni nini? Isa ni neno na Isa ni Yesu. Sasa tukubaliane nao eti? Tukubaliane nao kwamba Isa ni Yesu. Tukubaliane nao kwa hapa, lakini sio hivyo. Tukubaliane ili watu waweze kuelewa kwamba Isa ndio Yesu. Sasa tuzungumzie sasa, tuingie kwenye Qur'ani. Aya, Yesu alipatikanaje? Kwa sababu wanasema Yesu sio Mungu. Sio nani? Sio nani? Sasa tuende vizuri. Anasema hivi. Anasema, na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu. Yaani hichi kitabu kinahusianisha kati ya Mathayo kuanzia ile sura ya kwanza na mstari wa 18, alafu kinahusianisha na sura Al-Imran kwamba ndio inazungumzia kutabiriwa kwa kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yaani walikuwa na copy na kuedit, sio wana paste. Yaani shetani ana akili sana. Ana copy Biblia alafu ana edit. Maana akipaste itakuwa ile ile true word. Lakini ana edit kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo hapa wali edit. Anasema, na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno. Sema neno.
Neno.
Yaani sawa sawa na kitabu cha Yohana, John chapter 1 verse 1.
Verse 1. Yeah.
Inasema hapo mwanzo palikuwa pana nini? Na neno.
Wako neno. Lilikuwako.
Na hapa anasema huyu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Ni neno. Haya, twende vizuri, sawa eh? Tuko pamoja? Huko Qur'ani imekubali kwamba Yesu ni nani?
Ni neno.
Ni neno. Na huko Biblia imesemaje? Hapo mwanzo palikuwa hapo nani?
Ni neno. Lilikuweko neno.
Neno. Naye neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa hapa anasema kwa neno litokalo kwake. Kwa nani hapo? Limetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ili neno limetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Haya, tuendelee vizuri. Tuendelee vizuri. Anasema jina lake ni Masihi. Sema tena Masihi.
Masihi.
Rudia tena.
Masihi.
Hivi nani anisaidia Kiswahili kizuri cha neno Masihi?
Tiwa mafuta.
Mpakwa nini?
Mafuta.
Anointed one. Sema amina. Mtu aliyetiwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Na hakuna mtu mwingine aliyeitwa Masihi kwenye Qur'ani wala Biblia zaidi ya nani? Ya Yesu Kristo. Sio piga Yesu makofi mazuri. Masihi ni mtu aliyetiwa mafuta. Aliyetiwa nini?
Mafuta.
Mafuta, maana yake amewekwa wakfu, ametengwa kwa kazi maalum. Haleluya.
Amen.
Nitakuonyesha hapa kwenye Qur'ani inaamini kwamba Yesu anafufua, Yesu anaokoa, inaamini kwamba Yesu anaponya, na hakuna nabii aliyewahi kuponya zaidi ya Yesu Kristo. Usimpige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu huyu mwamba. Sasa wale nauliza swali, kama mnaamini Yesu aliokoa, Yesu anaponya, Yesu anaponya, kwa nini hamumkubali huyu Yesu mkalitumia jina la Yesu kuponya? Sema amina.
Amina.
Twende vizuri. Sema tena tena, twende vizuri. Mwambie jirani yako tunaendelea.
Tunaendelea.
Anasema mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Naomba niendelee pale. Naye atazungumza na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake. Atazungumza na watu katika utoto na Yesu alizungumza na watu katika utoto wake.
wake,
Miaka 12 akaenda hekaluni, akakaa na viongozi. Sasa sina muda hapa. Anasema na atakuwa katika watu wema. Watu Mariamu akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu?
Wema.
Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo hivyo. Mwenyezi Mungu huumba apendacho. Anapohukumu jambo, kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kilichotoka kwa Mungu ni nani?
Ni roho.
Na roho ni nani?
Ni Mungu.
Wewe umesema. Hebu Qur'an, Biblia ikaseme pale. Twende haraka sasa. Maana imesema hapa huyu ni roho aliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa kilichotoka kwa Mungu ni nini? Soma ile Yohana. Twende haraka pale. Na hata na Injili. Ukienda pale chini inasema na ni mtume kwa wana wa Israeli. Wana wa nani? Sasa inakuwaje useme ni Muislamu? Sio, pigia Yesu makofi wewe. Ni mtume kwa wana wa Israeli. Waisraeli ni Waislamu? Twende vizuri jamani. Waisraeli ni Waislamu? Hapa inasema Qur'ani 3:30 na ngapi hapa? 49. Inasema na ni mtume kwa wana wa Israeli, sio kwa Waarabu. Kwa hiyo Yesu alitumwa kwa ajili ya wana wa nani? Wa Israeli. Na yeye mwenyewe alikuwa ni Mwisraeli. Hakuwa Mwarabu. Haijui Qur'ani hata leo haijui. Qur'ani ya majini yeye asome Qur'ani hakuna, sema amina. Japokuwa ni Mungu anaweza yote, sema amen, katika yote, lakini haimuhusu. Sasa endelea pale, soma pale Yohana 1:1 inasemaje mpaka 3?
Ngapi? 1:1 Inas.
Inasemaje? Tukaone huyu roho alitoka wapi?
Hapo mwanzo kulikuweko neno, nayo neno alikuweko kwa Mungu, nayo neno alikuwa Mungu.
Kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kumbe huyo neno ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe Qur'ani inadhihirisha huyu neno alitoka kwa Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Kilichotoka kwa Mungu ni nani?
Ni Roho.
Ni roho. Naye roho ni nani?
Ni Mungu.
Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo Muislamu yeyote asikuambie Yesu sio nani? Sio Mungu, kwa sababu hii roho ni roho ya Mungu.
Ni Mungu.
Sasa huwa nawafundisha nawaambia kwamba ukitaka kujua, anasema wakati ule yuko duniani, Yesu amekuja duniani kama ni Mungu, kule mbinguni alikuwepo nani? Kama Mungu alikuwa duniani, huko mbinguni alikuwa nani? Alafu huyu Mungu anavaaje nepi? Mungu anazaliwa, Mungu anakaa kwenye tumbo la mwanamke, Mungu anakula na wanadamu. Jamani, hivi kipi kinashindikana kwa Mungu? Hamjanielewa. Huwa nauliza tu swali jepesi.
Hakuna.
Huwa nauliza swali jepesi. Kama mnashindwa kuelewa, lazima kwanza ukajifunze character of spirit. Nini tabia za roho? Tabia za nini? Au sifa za nini? Huwa nauliza tu swali jepesi. Mungu hawezi kugawanyika akaja duniani akafanya akaishi na wanadamu, hawezi. Hawezi kuzaliwa na mwanadamu, yeye hawezi. Mungu ni Mungu tu, yuko mbinguni, ni mmoja, naamini ni mmoja. Kwa nani anasema Mungu ni wengi hapa? Nyosha mkono. Wangapi wanaamini Mungu ni mmoja? Nyosha juu. Mungu ni mmoja peke yake, sema amina.
Amina.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, sema amina.
Amina.
Sasa nisikilize vizuri. Huwa nauliza tu swali jepesi. Je, majini yanaweza yakaingia ndani ya mtu akazaliwa? Anasema yeye ni kweli. Anaweza akazaliwa. Kumbe kweli eh. Kama jini anaweza likazaliwa ndani ya mtu na akazaa mtoto, huyo mtoto ni nani? Ni jini. Kumbe inawezekana eh. Kwa Mungu nini kimeshindikana? Mungu kuzaliwa kwa wanadamu akawa Mungu. Usipige Yesu makofi wewe, ni akili tu inahitaji hesabu ndogo. Sema amen. Inahitaji nursery school tu. Kwenda tu nursery school. Sasa kama shetani anaweza kazaa akazaliwa na huku bado ni shetani yuko kuzimu anafanya kazi. Leo tuna majini yanaitwa Subiani, yanaitwa Makata, Maimuna, Masharifu, Anzura, Tariki, Shamsa, yapo majabali, yapo majini ya kila aina zaidi ya 99. Nitakufunulia hapa hayo majini 99 ni majina ya nani? Sikiliza, yako majini 96 tumefundishwa kwenye elimu faraki. Yapo majini aina 90 na ngapi? Ukimuuliza hata Muislamu atakwambia yapo majini 99. Lakini hiyo ni siri ndefu. Tulikuwa tunafundishwa kwa siri sana. Hautakiwi wewe maamuma tu, muumini wa kawaida kawaida, wewe ujue hata mwanzo moja moja ujue wewe ni maamuma tu, hutakiwi kujua habari ya majini kwamba yako 99 sawa eh?
Maumuma.
Kwa sababu majina ya Allah tuliambiwa na yenyewe yako mangapi? 99 wewe. Majina ya Allah yako 90 na ngapi? Na majina ya majini yako mangapi? Kwa hiyo majina ya Allah ndio majina ya nini? Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai.
Siku moja nilikuwa na shehe mmoja nikambambikiza hilo swali. Nikamwambia niambie majini yako mangapi? Akasema yako 99. Na majina ya Allah yako 99. Kwa nini vimefanana? Endelea pale. Ni siri nzito, ni uwezo ukaambiwa kwa njia ya kawaida. Mpaka ufundishwe elimu faraki. Na hapa Mombasa kuna chuo cha elimu faraki. Mombasa huko ndo kuna majini huko. Huko ni hatari sana hapa Mombasa hapa. Kuna chuo cha elimu faraki. Watu wanafundishwa uchawi. Mtu anapaa kwa njia ya fimbo. Unaweza ukapaa ukasoma dua ukapandishwa juu ukapaa kwa njia ya fimbo. Unaweza ukaenda kuanga hapa na Kenya ukaenda na nini na Tanzania. Dakika moja tu uchawi inasoma dua unapotea. Tulikuwa tunasoma dua ikisoma sura ya Yasin ya Qur'ani Hakimu, unasomewa dua. Sikiliza, kondoo anawekwa hapo kwenye ua wako, kondoo pale uani pale, kondoo anatitia anapotea, panabaki flat. Dua inasoma dua, inawekwa chumvi kwenye tetezo, moto unashuka, moto unawaka pale kwenye nani. Dua hizo ni dua na majini hayo. Na ukisoma vizuri Qur'ani majini yanatokea, hasa majini ambayo ni majini sharifu. Yamevaa kanzu, linatokea, linakuja, linakupa pongezi, linakupa na zawadi ya ruru na vitu vingine. Majini yanasema tunafurahia unaposoma Qur'ani, maana Qur'ani ya kwetu. Ukiuliza unakaa wapi, tunakaa baharini. Na majini yanakaa wapi? Baharini. Sasa jamani, huyu aliyesilimu bado anakaa baharini naye. Haleluya. Haleluya. Hebu malizia pale.
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye halikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake huyo Mungu ndo kulikuwa nini?
uzima, na huo uzima ule ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru iling'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Na uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru iling'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sema amina tena, mpigie Yesu makofi mazuri.
Amina,
Huyo ni Yesu ambaye alikuja, ni Mungu mwenyewe, akazaliwa na mwanadamu. Kwa sababu gani alizaliwa na mwanadamu? Ili akae na wanadamu. Mungu ameshindwa? Mungu hakuna kinachomshinda. Sema amina. Sema amina tena. Wakati ule Mungu yuko mbinguni, amekuja na duniani. Haleluya. Wafilipi 2 nasemaje? Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye hakuona kuwa namna ya Mungu ni kitu cha kufungamana nacho, akaja duniani akatoa namna ya utumwa, akaishi na wanadamu ili abebe dhambi za wanadamu. Sema amina. Sema amina tena. Alikuja duniani ili akuokoe wewe na dhambi zako. Sema amina.
amina, amen.
Haleluya. Wangapi wameamini kwamba Yesu ni Mungu sasa? Hawana maswali tena. Nikamalizia hapa sasa. Tuwe tukaombe. Sogea hapo mbele, sogea mbele tukaombe. Sogea mbele tukaombe. Anasema, na ninasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na ili nikuhalalishie baadhi ya yale mlioharamishiwa. Sasa ukienda pale Korani 4, Korani 4, 171 na 172 utaenda.